Nawashukuruni sana nyote kwa jinsi ambavyo mmecheza kwa umahiri, hata aliyeshinda asiyeshinda, wote mmeshiriki kikamilifu. Niwapongeze nyote kwa sababu mmeshiriki katika kuimarisha afya zenu. Bonanza hili linalohitimishwa leo ni bonanza la pili katika mkoa wetu wa Singida, ambapo bonanza la kwanza lilifanyika katika halmashauri ya manispaa ya Singida kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 10. Aidha, shughuli nyingine za utoaji wa huduma zimefanyika katika wilaya ya Iramba pia. Bonanza limefanyika katika halmashauri ya manispaa ya Singida, lilikuwa na tija sana na kihuduma, ambapo liliweza kuwafikia vijana wengi na baadhi ya watu wazima, ambapo watu 417 walipata huduma ya uzazi wa mpango, watu 400 walifanyiwa uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi, watu 550 walifanyiwa vipimo vya kuangalia maambukizi ya virusi vya ukimwi, na watu 80 walipata chanjo ya uviko, watu 5 walipata chanjo dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi, na chupa 29 za damu zilikusanywa mahali pale. Watu 101 walipata ushauri wa lishe. Kwa hiyo tunaweza kuona kupitia bonanza watu wote hawa wamepata huduma. Kwa hakika bonanza lina mchango mkubwa katika kuimarisha afya. Ndugu vijana, viongozi na wageni wote ambao mmefika mahali hapa, ninayo furaha pia kwa kufahamu kwamba kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Singida vijana wengi na watu wazima wamepata huduma mbalimbali za afya, ambapo hadi kufikia jana watu 444 walipatiwa huduma ya ushauri na kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini niseme tu ya kwamba tumesikia pale katika wote waliopimwa ni mtu mmoja pekee ambaye amegundulika na virusi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Katika hili niwapongeze sana wananchi wa kata hizi ambazo mmeshiriki mahali hapa. Tunaonyesha jitihada kabisa ya kujizuia na kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Niendelee kutoa shime, tuendelee kuepuka ngono zembe ili tuepukane na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukipata virusi vya ukimwi, kwanza ni gharama, inaathiri afya yako, lakini vile vile ni gharama kwa ajili ya utumiaji wa dawa utakazohitajika kutumia. Kwa hiyo tuendelee hivyo hivyo, tujitokeze kupima, tujue afya zetu ili tuweze kuchukua hatua stahili. Lakini vile vile watu 85 wamepima saratani ya mlango wa kizazi, na katika hili nimeambiwa kuna wakina mama ambao wamepata pia matibabu baada ya kuonekana wana dalili ambazo zinaashiria. Niwape heshima ya kina mama, tujitokeze, sio lazima uache mpaka uanze kupata dalili. Nenda kituo chochote cha afya, uende ukapate kupimwa ili tujue kwamba una dalili za kansa ya kizazi au huna. Tatizo hili ni kubwa kwa wanawake. Twendeni tukawaambie wanawake huko wajitokeze kwa wingi wakapime ili tusiwapoteze akina mama. Tatizo hili ni kubwa, tusilichukulie mzaha. Watu 196 wamepatiwa huduma ya uzazi wa mpango, 36 wameelimishwa juu ya ukatili wa kijinsia na 213 wameelimishwa juu ya lishe, 5 wamechangia damu. Kwenye swala la uzazi wa mpango, hapa niseme na watoto wa shule na vijana. Uzazi wa mpango, kwanza, njia zote za uzazi wa mpango ni salama, lazima tufahamu hivyo, lakini si zote zinastahili kwa kila umri. Kila umri una uzazi wake wa mpango unaostahili. Asije akatokea binti wa shule anakwenda kule katika kituo anahitaji achomwe sindano ya kuzuia kama uzazi wa mpango, hiyo haikustahili. Na nimeeleza pale kwamba watoto wa shule kinachowastahili ninyi ni abstinence, kutoshiriki katika ngono mpaka hatua utakapokuwa tayari. Najua sasa hivi watoto wa shule tunaanza ngono zembe tukiwa bado wadogo kabisa. Matokeo yake tunakuwa Na mimba za utotoni, tunakwenda kupata vifo vya wakina mama. Lakini usipopata mimba, yawezekana ukapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, ukapata maambukizi ya homa ya ini na magonjwa mengine ya zinaa ambayo unaweza ukayapata. Kwa hiyo wanafunzi na vijana, niongee nanyi hapa, ngono sio njia mojawapo ya kustarehe. Ngono, masuala ya kujamiana imewekwa na Mungu kwa sababu maalum. Sasa tusiabuse. Vijana najua starehe yake ya kwanza ni kwenda kufanya ngono, si hivyo, la hasha. Mimi nikiwa kama mzazi niwaase vijana tuache ngono zembe, twendeni tukawajibike, kwa sababu hata imani zetu haziruhusu tufanye hivyo. Lakini utakapokwenda kupata huduma katika vituo vyetu rafiki vya vijana, nenda ukielimishwa na mtu wa afya, fata elimu aliyokupa mtu wa afya. Usilazimishe njia ya uzazi wa mpango ambayo kumbe haikufai, lakini kwa sababu tu umesikia kwa vijana wenzako na wewe unadai njia hiyo. Njia hizo zinaweza zikawachelewesheni kupata ujauzito kwa vijana ambao ni wadogo. Kwa hiyo tuache hizo njia mpaka tutakapoingia kwenye masuala ya ndoa na vitu kama hivyo, ili mwisho wa siku tusilete matatizo katika ndoa. Ndoa inayochelewa kupata ujauzito huwa inakuwa matatani. Mara unashangaa ndoa imevunjika kwa baada ya tu ya mwaka mmoja, kwa sababu kuna watu ambao si wavumilivu wa kuvumilia muda mrefu. Tuchukue hizo tahadhari. Nimesema niseme haya ili mjue kwamba si kila jambo mkienda mkilifanya linakuwa salama. Aidha, baadhi ya vijana wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingine ambazo zinahusisha madawa ya kulevya. Hiyo nayo ni changamoto, tunawaasa msijichanganye mkajiingiza huko. Matatizo haya ya vijana mara nyingi husababishwa na kukosa kufahamu ukweli, lakini kupitia mabonanza haya mmefahamu ukweli. Ni jukumu lenu kwenda kuyafanyia kazi ili mtunze afya zenu, mtunze kizazi chetu, ili taifa letu liweze kuendelea kustawi. Ni wito wangu kuwa vijana mtazingatia na kuendeleza yale yote ambayo mmepata mahali hapa, mmejifunza kwa kipindi chote cha siku 5, mmejifunza mengi. Nendeni mkayafanyie kazi, mkayaweke katika matendo ili muweze kustawi na hatimaye muweze kupata afya bora na kutimiza ndoto zenu.